الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة أولا بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الأحبة في الله، ndugu zanguni Waislamu, tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukiziomba sala na salam zimshukie alipolazwa mbora wa viumbe, kipenzi wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Salamu hizo pia ziwashukie watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote kiram watakasifu watakaoshikamana na mnendo aliotuachia mzuri kwa wema siku hiyo mpaka siku hiyo ya Kiyama. Nasi twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waumini hao, Allahumma amin amin. Ama baada ya hayo, ndugu zanguni Waislamu, nakuhusieni pia nikihusia nafsi yangu tuwe wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wasia huu ndo wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia waliokuwa kabla yetu pia na watakaokuwa baada yetu, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an tukufu ya kwamba walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu pia nanyi tukawa wenye kuwahusia muwe wenye kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tujitahidi kumcha Allah na kumwogopa kwa hali yoyote ile, kwa kuwa ndo kufaulu kama walivyofaulu waliokuwa kabla yetu. Ayuha alahibati fillah, enyi vipenzi vyangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadithuna alyawm an amrin adhimin yaghfulu anhu kathirun minan nas. Khutba yetu hii ya leo itakuwa ni kuhusu jambo lililokuwa muhimu pia na lenye faida zilizokuwa nyingi, na jambo hilo ni jambo ambalo watu miongoni mwetu wengi wameghafilika kwalo. Ala wahuwa, na jambo hilo ni ightinamu lumri qabla fawati alawan, ni mtu kuprofite na kuweza kuyachuma yaliyokuwa mengi wakati binadamu ngali hai, kabla wakati haujatoweka na uhai wako kumalizika. Kwa hiyo hutuba yetu hii ya leo ni kuhusu umri wa binadamu na jinsi ya kutumia katika mambo yatakayokuja kumfaa baada ya kufa kwake. Jambo la kwanza, ndugu zanguni Waislamu, tambueni ya kwamba al-umru qasir, umri ambao tunaoishi ni umri mfinyo, umri mchache. Wal ayamu tamdi, istoshi pia na siku ni zenye kuondoka. Wal layali tataqallabu, na vile vile mausiku yanakuwa yenye kupishana na kuondoka. Wa kullu nafsin yakhruju la yaud, na kila nafsi inakuwa yenye kutoweka kwa wakati wayo na haiwi yenye kurejea. Wa kullu lahdhatin tamdi fahiya imma shahidun laka au shahidun alayk, na kila wakati unaoondoka basi jua wakati huo utakuja kuwa ni shahidi ima kwa ajili yako au uje kuja kuwa shahidi juu yako kwa kukushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa utautumia vibaya. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mtukufu katika kitabu chake kitukufu, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, je, hivi kweli mnawaza kwamba mmeumbwa hivi hivi kiholela, ya kwamba hamtokuwa wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Allah kutuumba ana malengo, na malengo ni sisi kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha.
Na Allah anatuzindua katika aya hii akituambia kwamba wa annakum ilaina la turjaun, na je, mnazania kwamba kwetu hamtokuwa wenye kurejea? Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Allah akawa ameendelea anasema katika Qur'an tukufu ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na muwe wenye kuyafanya yale yatakayokuja kuwasaidia hiyo kesho. Kesho inayolengwa hapa ni maisha ya baada ya kuwa tulikuwa duniani, bimaana baada ya kufa kwetu. Allah anatuzindua kwamba tuwe wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuwe kutazama yapi tuliyoyatanguliza kwa ajili ya nafsi zetu kwa siku hiyo ya kesho tutakapokuwa tumefariki. Ibadallah, enyi waja wa Allah, al-umru ni'matun adhimatun, umri ambao unao ni neema iliyokuwa kubwa. Lakin aktharu nnasi yudayi'unahu fima la yanfa, lakini masikitiko ni kuwa watu wengi huwa neema hii ya umri ambao waliokuwa nao hawatambui ya kwamba ni neema iliyokuwa kubwa, na ndio maana utawakuta watu wengi wanaopoteza umri wao kwa yale yasiyokuwa na manufaa, na haya ni masikitiko makubwa kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema ya kwamba ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wamepumbazika kunako neema hizi zilizokuwa mbili. Mtume akawa amezitaja neema hizo, akawa amesema ya kwamba as-sihhatu wal faragh. Neema ya kwanza ni mtu kuwa na afya na siha, hii ni neema. Na neema ya pili alfaragh, wakati, yani kuwa hauna shughuli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba hizi ni neema mbili ambazo watu wengi wanaghafilika kwazo. Mtu ikiwa ana siha, sio mgonjwa, ni mzima, mtu huu hakumbuki neema hii ya kuwa kwake hivyo ya kwamba ni neema miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa. Na vile vile mtu akiwa na wakati, mtu hakumbuki kuutumia wakati huo katika mambo yaliyokuwa ya kheri, kwa kuwa wakati huo ni neema miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametuonyesha kwamba neema hizi watu wengi miongoni mwa watu wanakuwa wenye kughafilika kwazo. Waqala sallallahu alaihi wasallam aidan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesema pia, ightanim khamsan qabla khamsin, ndugu Muislamu, jitahidi kupupia mambo matano kabla ya matano mengine hayajakufika. Bimaana harakisha na kuyapupia na kuyafanya haya matano kabla ya matano hayajakufika. Bimaana ikiwa utapumbazika kwayo, basi patakuja badala yayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesema jambo la kwanza, hayatuka qabla mautika, jitahidi upupie kutumia uhai wako kabla umauti haujakufika. Bimaana kama una uwezo wa kufanya ibada yoyote ile, maadama ungali hai, usi mwenye kuiacha, ifanye kabla mauti haijakufika. Wasihatuka qabla saqamika, na vile vile afya yako ambayo unayo jitahidi uitumie vizuri katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hayajakujia maradhi ukawa mwenye kushindwa kutekeleza ibada. Wa faraghika qabla shughlika, na vile vile wakati wako uliokuwa nao jitahidi utumie katika mambo yaliyokuwa ya kheri kabla hujashughulishwa. Bimaana wewe ni kijana, una muda, huyo muda ambao unao utumie katika yale ambayo Allah anayoyaridhia na kuyapenda. Bimaana sala tano zisikupiti kwa wakati, ibada za sunna, saumu na mengine yaliyokuwa ya kheri, basi asiwe yenye kukupita, kwa kuwa itakuja wakati itafikia utakuwa mwenye kushughulishwa kiasi ya kwamba hutopata muda wa kutekeleza ibada hizo kwa wakati. Mtume akawa ameendelea anasema ya kwamba washababika qabla haramika, na jitahidi utumie ujana wako vizuri kabla ya uzee haujakufika. Haina shaka ya kwamba kila mtu mzee mpaka kufikia kuwa mzee alikuwa ni kijana, na kijana itafika wakati atakuja kuzeheka ikiwa Allah atampa uhai.
Kwa hiyo Mtume anakuhusia kwamba utumie ujana wako huo kabla ya uzee haujakufika, kwa kuwa ibada ya kijana ni ibada inayopendeza na yenye malipo yaliyokuwa mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada ya mzee, kwa kuwa mzee hana tena nguvu, lakini ibada ya kijana, kijana anaitekeleza kwa nguvu, na ikiwa ataweza kuitekeleza kama gisi Allah alivyotaka, basi inakuwa na malipo zaidi. Kwa hiyo ujana huo ambao unao utumie vizuri, utumie katika mambo ya khairati kabla ujana huo haujaondoka ukajiwa na uzee, ukawa unatamani kutekeleza ibada ambazo labda hutoziweza kwa wakati huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameendelea anasema ya kwamba waghinaka qabla faqrika, na vile vile utajiri wako ambao unao utumie vizuri, utumie katika mambo ya khairi kabla ufakiri haujakufikia. Ndugu zanguni, katika dunia hii kuna kutajirika pia na kuna kuwa maskini. Ikiwa Allah amekujalia chochote unachokimiliki, basi kitumie katika yale yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Una pesa, toa sadaka. Una pesa, msaidie yule asiyejiweza. Una kile cha kumsaidia ndugu yako kupitia mali yako, msaidie, kwa kuwa iko siku itakuja utakuwa labda fakiri, hautoweza kutekeleza ibada za kusaidia watu au labda kuwasaidia kwa mali yako. Kwa hiyo profite, ikiwa una mali basi toa sadaka, pia wasaidie watu kupitia sadaka hiyo, kabla hujawa mwenye kuvamiwa na ufakiri na ukawa unatamani uwe mwenye kutoa sadaka, lakini kwa wakati huo hauwezi. Fataamalu rahimakumullah. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, zingatieni na tambueni ya kwamba kam min insanin kana sahihan fa asabahu almarad, je, ni wangapi katika binadamu ambao walikuwa ni wazima wa afya na siha zilizokuwa njema, lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea mitihani ya magonjwa? Ni wangapi ambao tunawafahamu? Wa kam min faraghin mala'ahu lahwa hatta ja'ahu shughl, na ni wangapi ambao walikuwa na muda lakini muda huo hawakuutumia zaidi ya kuutumia katika mambo ya upuuzi na yasiyokuwa na faida, mpaka ikafikia wakati muda huo ukawa umeondoka, wakawa wenye kushughulishwa. Ni wangapi? Ni wengi. Wa kam min shabin dayaa shababahu fi lghaflati thumma nadima inda alkibar, na ni wangapi katika vijana ambao waliupoteza ujana wao katika mambo yasiyokuwa na faida na mambo ya upuuzi na mambo ya kughafilika, kisha wakaja kujuta mwisho walipokuwa watu wazima. Ni wangapi? Wa kam min ghaniyin anfaqa malahu fil haram hatta asabahu alfaqr, na ni matajiri wangapi ambao walikuwa na pesa ila pesa hizo walizitumia katika mambo ya haramu, katika njia zisizomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya hapo Allah akawajalia ufakiri ukawa wenye kuwaandama. Ni wangapi katika matajiri walipoteza mali zao katika kulipia mambo yasiyokuwa na faida, si katika dunia yao au akhira yao, lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewajaribu na kuwapa mitihani na mali zile zote zikawa zimetoweka katika njia za haramu. Ni wangapi? Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tuwe na mazingatio ya kwamba ikiwa una ujana wako huo kwa sasa, basi utumie kabla ya uzee haujakujia, ukawa mwenye kujuta huko baadaye kwa jinsi ulivyopoteza muda katika ujana wako. Na vile vile kama ni pesa ambazo unazo, jitahidi zitumie katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kabla haijaja wakati Allah akakujaribu pesa hizo zikaondoka na ulizitumia katika haram, ukaona tamani uwe tena na pesa uzitumie katika njia za halali, lakini Allah asikupi pesa hizo. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, alwaqtu huwa rasu malik, tambua ya kwamba wakati ndiyo mtaji ambao unao kwa sasa we maadama ungali hai, bimaana ndiyo rasilimali yako wewe kama binadamu. Wakati ikiwa utautumia vizuri, basi utakuwa mwenye kufaulu na kufuzu huko siku ya Kiyama, na ikiwa utautumia vibaya, basi itakuwa ni masikitiko na majuto kwako siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo wakati, faman adaahu faqad adaa hayatahu, yule atakayepoteza wakati wake na kutojua thamani yao akautumia katika mambo ya upuuzi kwa kuupoteza poteza hivyo, basi atambue ya kwamba atakuwa amepoteza uhai wake. Waman dayaa hayatahu faqad khasira al-akhira, Na yeyote atakayepoteza uhai wake katika mambo yasiyokuwa na faida, basi ajue ya kwamba amepoteza akhira ambayo ndiyo makusudio yetu baada ya kutoweka katika dunia yetu hii. Mpaka alifikia kusema Al-Hasan al-Basri, Allah amrehemu, mwanachuoni huyu aliyasema maneno yaliyokuwa mazuri na yenye uzito kunako muda ambao binadamu unao. Mwanachuoni huu ambaye ni Hasan al-Basri akawa amesema ya kwamba yabna Adam, ewe binadamu, innama anta ayyam, hakika wewe ni masiku. Bimaana wewe binadamu umejengeka kwa masiku. Fa idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'duka, ikiwa siku moja itakuwa yenye kuondoka, basi tambua ya kwamba kiungo miongoni mwa viungo vyako vimeondoka. Bimaana ikiwa ulikuwa na miaka 20, siku moja ikaondoka, ile miaka 20 inakuwa imepungua. Bimaana ikiwa ulikuwa na siku 5 za kuishi baada ya leo, siku moja ikaondoka, basi jua kwamba siku au kiungo miongoni mwako kimeondoka na kuweza kukusogeza huko makaburini. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, maneno haya na mazingatio yaliyokuwa makubwa ya kwamba binadamu amejengeka kwa masaa na wakati na masiku. Kwa hiyo ikiwa hivi vitu, masaa yako na wakati wako na siku zako hautozitumia vizuri katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kila saa inapoondoka na kila siku inapoondoka, basi jua katika uhai wako unapungukiwa na wakati wa kuishi na vile vile unasogelea kuelekea makaburini. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, falnahrisu ala ta'ati llahi fi shababina wa kibarina, tuwe wenye kujitahidi kupupia na kufanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika taa, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa ujana wetu, hata pia kwa watu wazima wakati wa utu uzima wao. Tujitahidi, bado tuna fursa huko mbele, madama Allah subhanahu wa ta'ala hajatuchukua, basi tujitahidi kuweza kuutumia uhai wetu huu kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumtii na kutekeleza ibada zilizokuwa nyingi anazozipenda wakati wa uhai wetu. Fi sihatina wa maradina, vile vile wakati tukiwa na siha na afya zilizokuwa njema, tujitahidi kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatekeleza yale yanayompendezesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafurahia wakati wa siha zetu, hata wakati tutakapojaribiwa na kuwa wagonjwa. Fi layalina wa naharina, vile vile wakati wa mchana wetu tujitahidi michana tuwe wenye kuitumia katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia na wakati wa usiku tujitahidi usiku kutumia vizuri, sio mchana unautumia vizuri katika mambo ya khairati, lakini inapofika usiku unakuja kufanya yale yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, jitahidi mchana wako pia na usiku wako ujitahidi utumie katika yale yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta nalqa Allah wa huwa radin anna, tutumie wakati wetu vizuri, mchana, usiku, ujana wetu na utu uzima wetu, pia nasiha zetu, hata tukiwa wagonjwa, mpaka tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali ameturidhia kunako ibada zetu. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislam, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, tunaanza tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shukran zilizokuwa sawa na sifa zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyopenda na kuridhia, na ninashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake pia ni mjumbe wake. Ama baada ya hayo, ndugu zanguni Waislamu, fattaqullaha ya ibadallah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, natambueni ya kwamba anna kulla wahidin minna lahu ajalun musamma, ya kwamba kila umoja kati yetu hapa ana wakati wake ambao aliopangiwa.
Wa kuishi duniani pia na ana wakati wake aliopangiwa wa mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, mwenye akili ni mwenye kutumia wakati wake, kwa kuwa hajui ni wakati gani utamalizika wakati wake, ai maisha yake. Kwa hiyo mwenye akili, mandana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule aliyeiandalia nafsi yake na akawa mwenye kutenda yatakayekuja kumfaa huko baada ya kufa kwake. Walajiz, na mtu ambaye ni mpumbavu ni yule ambaye aliyeacha kutenda aliyokuwa mazuri wakati akiwa na uhai, akiwa na wakati, kisha akawa na matumaini ya kwamba atakuwa mwenye kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa yenye kuonja umauti, hakuna ataishi milele. Kila umoja miongoni mwetu atafariki, na kila umoja miongoni mwetu ana wakati ambao kapangiwa kuishi duniani. Kwa hiyo mwenye akili ajitahidi kutumia wakati wake, kwa kuwa sote tumekwisha tambua kwamba tutafariki. Vijana wanafariki, watoto wanafariki, watu wazima wanafariki. Kwa hiyo tizama, je, kitu gani ambacho umekitanguliza kwa ajili ya nafsi yako kitakachokuja kukufaa baada ya kufa kwako? Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametuzindua na kusema kwamba wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi ya binadamu haijui kipi itakachokichuma siku hiyo ya kesho. Yaani binadamu saa hii uko hapa haujui, leo uko na afya lakini haujui kesho, je utakuwa na hiyo afya? Leo una mali haujui kesho, je utakuwa na mali hiyo? Leo una wakati haujui, je hiyo kesho utakuwa na wakati? Kwa hiyo binadamu ajitahidi kutumia wakati wake uliopo kwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah kama ameendelea anasema ya kwamba wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi yoyote ile haijui wapi itakapofia. Leo uko hapa msikitini, lakini unajua je, baada ya kutoka hapa msikitini utafika nyumbani? Leo saa hii uko hapa, lakini haujui je, kesho utakuwa hapa. Ni wangapi ambao tulikuwa nao, lakini kwa sasa hatuko pamoja nao. Kwa hiyo nafsi haijui wapi itakapofia. Unaweza ukawa umetoka hapa umeenda hivyo ukawa umefia huko njiani. Unaweza ukawa umetoka hapa umeenda nyumbani ukawa umefia nyumbani. Kwa hiyo binadamu na mauti uko karibu zaidi. Kwa hiyo ni mtu kujitahidi kuweza kuutumia uhai wake kwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya wakati haujamwondokea. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tadhakkaru anna ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, kumbukeni ya kwamba dunia hii ambayo tunayoishi kwa sasa ni sehemu ya kuvuna ili kuja kuwekeza huko akhira. Bimaana dunia hii ambayo Allah ametujalia mimi na wewe bado tunaishi mpaka leo hii, tujue ya kwamba ni njia ya kuweza kutuwezesha sisi ili kuweza kuvuna na kuwekeza yale yatakayokuja kutufaa huko mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa kwetu. Wa anna Allaha sayasalukum an kulli daqiqatin wa lahdhatin, na tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuulizeni kwa kila dakika na kila wakati na kila siku iliyokupitieni. Je, mliitumia aje? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amefikia kusema ya kwamba la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba, ya kwamba siku hiyo ya Kiyama hautoondoka, haitonyanyuka miguu ya binadamu kutoka nafasi hiyo siku ya Kiyama na kupiga hatua, isipokuwa mpaka atakapokuwa ameulizwa kunako mambo haya manne. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametueleza kwamba an umrihi fima afnah, je, umri wako uliumaliza katika mambo yaliyo gani? Ujana wako, uzee wako, tangu utotoni mpaka kwenye miaka ambayo ulioishi, uliutumia aje umri wako? Uliutumia katika yale yaliyokuwa ya kheri ambayo Allah anayopenda, au je ikiwa uliutumia vizuri, alhamdulillah, utakuwa umefaulu na kufuzu, na ikiwa uliutumia vibaya, hamna tena nafasi zaidi ya masikitiko yasiyokuwa na faida kwa wakati huo. Wa an ilmihi ma amila fihi, na tambua kwamba utaulizwa kunako elimu yako ambayo uliyojaliwa. Je, uliitumia kwa kitu gani? Elimu hapa inayokusudiwa ni elimu ya dini ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, lakini pia na elimu hizi za kidunia ambazo ndio elimu za kizungu. Allah amekujalia unajua kitu ambacho kinaweza kikanufaisha Uislamu.
Katika elimu, labda ulisomea elimu ya uganga au labda ulisomea elimu ya ujenzi au elimu yoyote ile. Haijalengwa tu elimu ya kumjua Allah na mtume wake, hapana, hata elimu zingine, kwa kuwa si wote hapa, kila mmoja na elimu yake. Hiyo elimu ambayo umepewa, je, uliitumia aje? Uliwanufaisha watu kwa ajili ya Allah kunako elimu hiyo? Kwa hiyo hapa kila elimu inakusudiwa, sio tu mtu aelewe ya kwamba ni elimu ya dini, hapana. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na vile vile kila mmoja wetu hapa ataulizwa siku hiyo ya Kiyama kunako mali yake, wapi ulipoipata mali yako hiyo, uliichuma kwa njia gani mpaka wewe kumiliki mali hiyo, na ulipoimiliki uliitumia katika njia gani? Wengi mashallah wametafuta mali kwa njia za halali, lakini wanapopata hela, wanapopata mali, unajikuta mwisho wanazitumia katika njia zisizomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an jismihi fima ablah, natambua kwamba utaulizwa kunako mwili wako huo. Je, uliutumia aje wakati wa utoto wako, wakati wa ujana wako, mpaka wakati wa uzee wako? Mwili wako huo uliulinda na kuutumia katika yale ambayo Allah anayoyaridhia, au uliutumia na kuumaliza katika yale yaliyokuwa ya haramu ambayo Allah siyo yapenda? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tambua kwamba haya maswali manne kila mmoja miongoni mwenu ataulizwa siku hiyo ya Kiyama kabla ya kuondoa mguu wake na kupiga hatua. Kwa hiyo tujitahidi wakati wetu tuutumie vizuri, umri wetu tuutumie katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na elimu ambayo Allah ametujalia tuitumie katika yale ambayo anayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na miwili yetu hizi ni amana ambazo Allah ametujalia, tuzitumie katika yale ambayo Allah anayomridhisha. Sio umejaliwa afya nasiha, unakuwa mwenye kutumia mwili wako katika mambo ya haram kama zina na kutumia katika mambo ya ulevi na mengineyo. Hapana, linda amana hii ambayo Allah amekujalia kama mwili, utumie, kwa kuwa utaulizwa kunako mwili wako na kunako mali yako ulipata wapi na uliitumia vipi, na vile vile kunako elimu yako na vile vile kunako umri wako. Haya maswali kila mmoja miongoni mwenu atajibu na ataulizwa kunako maswali haya. Kwa hiyo mwenye akili ajiandalie majibu kabla ya siku hiyo haijafika. Falnaj'al min hayatina ta'atan wa amalan salihan. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tujalie katika maisha yetu haya ambayo tunayoyaishi, tujalie tuwe wenye kuzidisha na kukithirisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatenda yaliyokuwa mazuri yatakayokuja kutunufaisha siku hiyo ya Kiyama. Walnabtaid anil maasi, na vile vile tujiepushe mbali na maasi yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhunuba sababun lihirmani albarakati wa dhiqi alaish, kwa kuwa madhambi, madhara ya madhambi ni sababu ya mtu kuweza kunyimwa baraka katika maisha yake na vile vile kuwa na maisha magumu. Ikiwa unajiona kwamba una maisha magumu, maisha yako yako tofauti na wengine, jirejee, jitizame mangapi ambayo ulimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa athari ya madhambi inakuja kukuharamishia na kukunyima baraka na furaha, vile vile na kukupa maisha yaliyokuwa magumu katika uhai wako. Kwa hiyo dawa ni nini? Dawa ni wewe kujirejea nafsi yako na kuweza kuachana nayo hayo maovu na kumwomba Allah msamaha na kuweza kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia na kuyapenda, na badala yake ni kuwa wataa, na vile vile kumtii Allah subhanahu wa ta'ala sababu lisaadati walbarakati fil umr, ni sababu ya mtu kupata furaha na baraka katika maisha yake, vile vile hata katika uhai wake. Ukitaka uishi duniani hii ukiwa mwenye furaha na ukiwa mwenye baraka na ukiwa mwenye amani, wallahi hautopata hivi vyote isipokuwa utakapomtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufatana na yale aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na yote yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, akthiru min dhikrillah, zidisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisheni na kuachana na yote yale ya haramu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakukatazeni. Fa innahu hayatul qulub, Ikiwa utafanya hivyo, basi utakuwa umeupata uhai wa moyo wako na vile vile kuupa moyo wako amani. Wa dawau sudur, na ndo dawa ya vifua vya waja wema. Utawakuta ni watu wazuri, ni watu ambao hawana stress, hawana shida katika maisha yao, hata kama maisha yao yatakuwa si mazuri, lakini utawakuta wana amani na wameridhika kwa kuwa wamemtii Allah na kutekeleza yale aliyoyataka na kuachana na yale yote aliyokataza. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba alladhina amanu, wale ambao walioamini, watatmainu qulubuhum bidhikrillah, nyoyo zao huwa zinapata utulivu pindi wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, kwa hiyo bidhikrillahi tatmainu alqulub, kupitia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kupata utulivu wa moyo. Katika maisha ya binadamu hakuna kitu kilichokuwa bora kama mtu kuwa na utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo. Watu wana stresi, watu wana misukosuko, watu hawana amani, lakini ukitaka yoyote mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na aina za kumtaja Allah ni nyingi. Kuna kusema astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Aina yoyote ile ya dhikri, jitahidi dumu nayo. Pia na dhikri iliyokuwa bora zaidi ni Qur'an. Qur'ani ni dhikri iliyokuwa bora kuliko dhikri zote. Kwa hiyo ukitaka uishi maisha ya furaha yenye amani na uwe na baraka katika maisha yako, shikamana na yote Allah aliyokuamrisha na uachane na yote ambayo Allah aliyokukataza. Pia shikamana na dhikri, kwa kuwa Allah mwenyewe kasema kwamba wale walioamini wanakuwa wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya wao kupata utulivu wa nafsi. Hadha wasallu wasallimu ala khairil anam faqad amarakum Allahu bidhalika faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'inna ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Allahumma waffiqna lightinami a'malina fima yurdik waghfir lana wa liwalidina wa lilmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih shabab almuslimin waruddahum ila dinika raddan jamilan. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqak. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.